Kwa hivyo hauna haja ya kubadilisha dini, wala sikuambii ubadilishe dini, kwani kuokoka sio dini. Ninachokushauri leo hii, mwamini Yesu pekee akusamehe dhambi na kukuhamisha kutoka katika dhambi ambayo inakusumbua, dhambi ya namna yoyote. Hata kama ukiwa unaona kwamba hiyo dhambi ni ngumu kiasi gani, unaona kwamba labda umeua, umezini na kadhalika, anasamehe. Naye atakusaidia kushinda dhambi, atakusaidia kuishi maisha ya ushindi, nawe utamuona Mungu akikutendea maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuokoka sio kubadilisha dini, na kumwamini Yesu sio dini pia. Nikutakie siku njema ya leo, wakati unatafakari na kumwamini Kristo Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Enenda na baraka za Bwana. Mungu akutangulie na ulinzi wake ukuzunguke katika jina la Yesu Kristo. Amen.